Hivi wewe, nani amekuruhusu kukaa hapo? Si unatakiwa uwe unapika chai huko, uchangamke. Unapikia ofisi mbili na bado kimshahara unachopewa ni kidogo. Na wewe umekaa hapo umekubali kabisa, yani umefurahi, unatabasamu kwa mshahara huo mdogo. Hivi nyinyi watu wa kipato cha hali ya chini, ndio maana mnazidi kuwa masikini, kwa sababu hata kuwaza vizuri hamjui. We Gabriele, wewe nikuulize tu, Huyo bosi wako analeta watu kutoka mataifa ya mbali, kutoka katika ofisi yao, maanake lile sasa tuna taifa la mbali. Amekuongezea mshahara, anatuletea watu wanatumalizia hewa, hata kupumua vizuri hatuwezi. Unajua kuna wakati mwingine Zamira anajiuliza, hivi kuna watu wanafikiriaga kweli? Ana akili timamu kweli? Ama yeye anafanyaga tu mambo yake kitikitikiti namna ambavyo anaamua? Unajua kuna wakati mwingine yani nashangaa mpaka nashangaa tena, yaani nashangaa. Huyo bosi wako jamani, ana kiranga na kiranga mbachuka.
Hivi wewe ni kama nani? Umeniajiri hapa mpaka ujue kama nimeongezewa mshahara ama sijaongezewa? Unajua kuna wakati mwingine nakushangaa sana. Kimbele mbele. Yaani ni kimbele mbele na kichwa chako umekibeba tu kama mkate ambao hauna utamu wowote. Yaani ni kichwa tu kiko hapo. Hivi wewe Samira, hujua wewe haufikiriagi hata kidogo? Watu wamekuonea huruma na kukurudisha kazini, alafu unasema nini? Ha? Huyo bosi wako sio bosi wako na wewe, si unajua ofisi yake ilipo? Enda kamuulize. Wacha roho mbaya wakati ofisi sio ya kwako. Mwenye ofisi ana roho nzuri, wanaofanya kazi sasa walivyo. Una kijimba cha moyo, yaani watu wasikae kwenye ofisi zao wakatabasamu wakuogope wewe. Kifaruande mmoja mwenye sura ya ukwaju, sura ya kuazima kwa bibi yake. Hebu toka bwana.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi wakati nilikuwa nakuonea huruma Gabriela, wewe mbona unapenda makasiriko? Yaani watu ambao wamekaa na Amina Amina wanapenda makasiriko kama kitu gani? Sikiliza nikwambie wewe, maisha hayahitaji userious namna hiyo. Ukifanya userious namna hiyo sasa si utakufa hata kabla ya siku. Mimi nimekuuliza tu kwa vizuri. Alafu wewe namna ambavyo unavyoropoka ropoka, si uongee taratibu sasa? Au unataka sasa nifukuzwe kazi niambiwe sasa mimi ndo kidomo geresha huko ofisini? Hata kama nimekuja kwako kwa uzuri tu, nikakwambia sasa hivi si ungetakiwa upike chai. Kwani ungenijibu ndio, ungebadilika na nini au ungepungukiwa na nini? Ungekatika hayo macho ama ni huo mdomo ungekatika na huo mdomo wako kubwa kubwa ndefu. Hivyo ukoje? Yaani sijui ukoje. Umeulizwa swali kidogo, unaongea kama mashine. Si ungejibu tu hilo swali? Alafu na mimi anataka kukuona. Anataka msaada wa mtu wa kumtoa kule gerezani. Na wewe si rafiki yake.
We, tena unikome. Usinitafutie ubaya kabisa. Eti Amina. Amina ni nani? Mshirikina mkubwa. Kama wewe ni rafiki yake nenda kamtoe. Wacha kuniingiza katika vitu ambavyo havinihusu. Eti Amina, Amina. Hivi wewe ni mwenda wazimu? Tena nitokee hapa nipumzike baada ya kazi ngumu nilizozifanya katika hii ofisi. Yaani wewe ni mtu mdogo sana katika hii ofisi. Ni kama chawa mchafu ndorobo ndorobo wewe. Kazi kufitinisha watu. Na siku nakwambia madam akikujua, yaani hautokaa hapa kwenye hii ofisi. Nakwambia tena atakuondoa. Wajidai umekuwa mjanja sasa. Jidai wewe ni mjanja. Na huyo Amina mimi hanihusu. Nilishakwambia kitambo kirefu. Aende na shughuli zake na mimi niende na shughuli zangu. Wacha kunipa disturbance ya maisha.
Angalia sasa. Hata kusoma hujasoma ndo maana hata kutamka disturbance umeshinda disturbance. Disturbance ni kitu gani wewe? Hebu nenda kapike chai, mpika chai mkubwa wewe. Koli koli la jikoni. Toka hapa. Wacha kunipigia kelele. Yaani unajidai kama wewe sijui ndo nani sana. Nikuogope. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani nakuuliza? Niache na maisha yangu. Haya ndo maisha yangu. Kufitinisha ndo raha yangu. Maisha unafanya kile kitu ambacho unakipenda. Na mimi hii ndo ninayopenda. Kama hujapenda, nenda na shughuli zako, nenda kafanye kazi zako. Madam, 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 hata buibui ana madamu wake.
Ah, Zawadi, sikujua kama nitakukuta hapa. Zawadi, nashukuru kwa yale yote ambayo ulinifanyia. Nilijaribu kuja nyumbani kwako lakini sikubahatika kukuona. Lakini tambua ndani ya moyo wangu, nashukuru sana na umefanya jambo jema. Zawadi, wewe ni mkarimu.
Nitakulipa kwa namna ya pekee. Najua umefanya kutoka moyoni, lakini na mimi ndio maana nafanya kazi kwa juhudi ili nisiweze kukuangusha. Zawadi, angalia watu wabaya. Mwangalie Tina, ameungua katika gari. Imesikitisha sana. Alikuwa na maisha yake, alikuwa anaenda vizuri, lakini alijiingiza katika vitu ambavyo havieleweki. Polisi wanasema walikuwa wanauza madawa ya kulevya, lakini sidhani Tina ni mbaya, lakini kuuza madawa ya kulevya sina uhakika.
Jerry, mimi sina shaka na wewe na nilikusaidia kama binadamu wengine ambavyo wangesaidiana. Mimi sina ugomvi na wewe. Kuachana kwetu katika masuala ya mahusiano hakumaanishi kwamba sisi ndio tuwe wagomvi, tugombane. Hapana. Wewe unaweza ukachagua njia yako ukapita, na mimi Zawadi nikachagua njia yangu nikapita. Lakini haimaanishi kwamba eti kama nina nafasi nisiweze kukusaidia. Haiwezekani, kwa sababu huyo sio mimi Zawadi, na siwezi kufanya kitu kama hicho. Jerry, fanya kazi ulioipata vizuri. Hawa watu ambao tunakutana nao matajiri, haufahamu ni kazi gani ambayo wanafanya. Yawezekana ukawaona wanapata pesa sana, lakini haujui inatokea wapi. Kwa hiyo cha msingi ni tusubiri tu upelelezi ukamilike.
Ni kweli kabisa Zawadi unayoyasema. Mjini kuna mambo mengi sana. Mjini kuna vitu vingi. Mtu anamiliki mali kidogo, lakini anakuwa na pesa nyingi. Wakati mwingine anatutamanisha na sisi kuweza kuwa na biashara kama ya kwake, lakini kumbe yeye anafanya vitu vingine vya tofauti. Anakuwa ametujengea kivuli. Sisi maisha ambayo tunayajua ni yale tu ambayo anataka tuyajue. Yale mengine ya gizani huwa wanayaficha. Na sisi tunachoamini ni kwamba mtu yule kafanikiwa kwa kupambana mwenyewe. Kweli duniani kuna mambo mengi. Nilifikiri namjua zaidi Tina, lakini hili limenipa utata kidogo kama namjua kweli ama la, kwa sababu sielewi. Ila yeye kuungua na yule mzee, hilo nalo limenisikitisha.
Ni kweli inasikitisha, lakini limeshatokea. Kinachopaswa, alafu ndugu zake Tina walitafutwa, hakuna aliyejitokeza. Kwa nini usijitokeze Jerry? We unamjua, ni mtu wako, umekuwa naye, unaweza ukaenda msitiri mwenzio, hata kama utatafuta watu wa kumsitiri, lakini angalau usitiri yale mabaki ya mwili wake ambayo yamebakia. Ndo ubinadamu huo, ndo utu. Wanasema mtu akikutendea ubaya na wewe sio umtendee ubaya. Wewe chagua njia nyingine ya kupita, tenda wema kwa ubaya. Na kama ingekuwa hivyo, hii dunia ingekuwa nzuri sana. Sasa nakufunza, kila jema unalolitenda hapa duniani, tambua kwamba Mwenyezi Mungu huwa analirejesha kwa namna ya tofauti. Jerry, kamsitiri mwenzio. Umesikia? Hii dunia jamani imekuwa na changamoto nyingi sana. Hebu angalia sasa, wameniachia hivyo tu. Yaani wamechukua nguo zangu, wamechukua viatu vyangu. Fiona jamani, nakufa kwenye kampuni ya watu. Huyu bosi mbona aliniweka mimi nikajua siri zake, lakini afadhali sikutaja chochote. Jamani, ningekuja kujifia bure. Sijui yule mwanadada aliyeniteka ni nani na yule kaka ni nani. Wanaonekana wana roho mbaya sana na wanatamani bosi afe hata sasa hivi. Naomba Mungu bosi wangu asife, kwa sababu akifa ile kampuni tutapata shida sana. Sijui kama kibarua changu kitakwepo ama kitakuwa kimeondoka. Fiona sijioni kabisa. Hawa watekaji jamani, bora lakini hawakunifanya kitu kibaya, kwa sababu wangenifanyia kitu kibaya nisingekuwa.
Jamani, Dorian baba, Dorian baba ananipenda. Dorian baba amenitumia barua nzuri, yaani ile barua nitahifadhi kila wakati. Nilikuwa namwona Rebecca ni kama lisepuka, Haliwezi kunisaidia kitu chochote, lakini kumbe yule ambaye unamdharau anaweza akakusaidia sana. Hey, barua ni tamu. Yaani Dorian baba angejua jinsi ambavyo nitakavyoikumbatia, nitakavyolala nayo jamani. Dorian, ye Dorian wangu, hey, Dorian my love. Wacha niongee na kisungu kabisa kidogo. Unajua ukiweka kisungu kwenye mapenzi, mapenzi yananogea vizuri. Dorian baba, ningekuwa nimeenda hata shule ningeandika barua ya Kiingereza, barua tamu na nyimbo nzuri kweli za mapambio mazuri ya kusifu. Dorian baba ni mwanaume na nusu. Dorian alikuwa ananipenda jamani, eh. Amejua kabisa mimi nimejitolea mpaka nimemuua mwanangu kwa ajili yake. Jamani, Dorian baba. Samahani, niliwahi kukuona katika moja ya benki hapa nchini kama mkurugenzi. Ulikuwa umekuja kumfuata nani? Na wewe ni nani? Na nani ambaye amekuagiza katika nyumba yangu? Kwa sababu mimi sikumbuki kuweza kumwalika mtu wa benki hapa nyumbani. Mume wangu amesafiri na watoto, niko mimi mke wake. Kwa hiyo chochote kile ambacho unataka kueleza, nieleze mimi, kwa sababu mimi nitamfikishia ujumbe barabara. Karibu. Kwanza ningependa kulifahamu jina lako ili liweze kunisaidia baadaye. Hata kama nakuja kumpatia maelezo, nimpatie maelezo yaliyokamilika. Kwa hiyo bwana, unaitwa nani? Na kwa nini umefika nyumbani kwangu wakati huu? Kwa nini ukutuma hata kuja kuniona kwanza nikakwambia kama nipo ama sipo?
Muda wote huo mama hatuna. Nilichokuja kukileta hapa ni notisi ya kuondoka hapa. Ni kweli mimi ni mkurugenzi wa benki kubwa kubwa hapa nchini, na kama unavyoniona hapa, hii nyumba iko mnadani, na nasikitika tumekupa notice ya siku 5. Unatakiwa uwe umehama hapa, kwa sababu nyumba hii inatakiwa ipigwe mnada na pesa za benki ziweze kurudi. Nadhani umenielewa kwa nini umeniona nyumbani kwako. Sisi huwa hatutoi taarifa, kwa sababu pia mnapokuja kuchukua mkopo huwa hamji kwa taarifa, ila mnakuja wakati mnahitaji. Sawa mama, tumeelewana. Lakini
Alijua haya na ndio maana akaondoka na watoto, si ndio? Amechukua mkopo. Amechukua kiasi cha shilingi ngapi? Na kwa nini amechukua mkopo bila idhini ya mimi mke wake? Mbona sikuweka saini sehemu yoyote? Nimesema siondoki katika hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu kama ilivyokuwa ya Jerry. Inawezekanaje akachukua mkopo akaondoka tu hivyo akatokomea? Sikiliza nikwambie, naweza nikawapeleka polisi kwa wezi. Nyinyi ni wezi. Mnawezaje kumpa mtu mkopo bila mke wake kujua? Mnategemea mimi na watoto tutaenda wapi baada ya hii nyumba kuuzwa? Mzee, utakuja kunisaidia kulipia kodi ya hao watoto waweze kukaa? Nikuulize tu, mbona mnakuwa hamna huruma? Na mlimpaje pesa za kuweza kuuza nyumba? Eh? Mpaka akaweza nyumba iweze kuuzwa, ina maana alichukua pesa nyingi. Kwa nini mlimpa?
mama, hati iliandikwa jina moja la mume wako. Ina maana mume wako ndo alikuwa ana mamlaka ya kila kitu katika hii nyumba. Sisi hatupangii mtu kitu cha kufanya ama achukue mkopo kiasi gani. Anachukua mkopo anaotaka kulingana na vile vitu ambavyo alivyoweka rehani. Tukivikagua tukaona kwamba vinaendana na mkopo anaoutaka. Alichukua pesa milioni 380. Unaweza kutulipa? Huwezi. Fanya utoke katika hii nyumba ndani ya siku 6, la sivyo utauziwa ndani ya hii nyumba na mnada utapigwa na wewe utapigwa ukiwa ndani yake. Mimi nimemaliza ya kwangu, ni hayo tu. Wacha nirudi katika taratibu zangu za kikazi. Hayo mengine nimewaachieni nyie muweze kujadiliana, haya nihusu. Shikamo baba, nimekuja kumfata huyu mtoto wako. Hivi baba, inawezekanaje ukampa mamlaka huyu? Anatufungia nje kila wakati. Baba, Mimi ni kijana wako, kijana wa kwanza. Nina mamlaka na kila kitu chako. Hivi baba, ukifa sasa hivi, nani atakaenda kukuosha mochwari? Ni mimi, kijana wako. Lakini kwa nini unakuwa unanifanyia mambo ambayo mimi siyaelewi baba? Kwani nimefanya kosa gani? Baba, la kuweza kuniadhibu kiasi hiko? Yaani nimekuwa na randaranda, mara nilale nje, mara nilale wapi, mpaka majirani yenyewe wananiangalia, wananiona kama ni mpunguani. Mwanaume nalazwa nje. Baba, wewe ulishawahi kulazwa nje? Unampatia huyu kichaa Njaenge mkeni, yaani unampatia majukumu. Ina maana baba, wewe unafurahia yale yote yanayonitokea mimi, si ndio? Baba, ina maana ama umemtuma wewe. Hivi nyie watoto mna wazimu, mna wazimu, mnataka baba yenu nife, si ndio? Mnataka nijinyonge, mnataka nijiue, na li mwanaume lizima limejaa ndevu kuliko hata za kwangu. Yaani unakuja eti unalala nje, unalala nje wewe nani? Wewe ni mlinzi? Unalala nje wewe ni nini? Ni nyumba ama ni kitu gani? Hivi Otto, lini utakuwa ukasimama kama mwanaume ambaye anatambua majukumu yake katika familia yake? Tatizo huna hata wanawake wa maana wa kukushauri. Yaani unaokota okota tu, umebeba hiki, umebeba kile, ni kwenda tu na waajabu ajabu tu. Hivi Otto, yaani unakuja kuniuliza mimi kuhusiana na funguo dadako amekulaza nje. Hajakulaza nje vizuri, angetakiwa afunge mwaka mzima, nione utakaa wapi. Umekaa hapo unasema eti hapa nani atakuosha mochwari? Huko mochwari si uniache uone kama watakaa na maiti muda wote huo, hata manispaa itanizika. Umesikia we mtoto? Sinitishi. Ina maana baba, wewe ndo ulikuwa unamtuma yule mwenda wazimu, si unamtuma, si ndio? Baba, nitakusaidia kumkong'ota, nitamkong'ota yule mwenda wazimu mwenye kichwa ambacho kimepigwa kama jalada la kuandikia mahesabu ambayo hayaeleweki. Baba, sikiliza nikwambie, mwambie huyo mtoto wako akatufungulie mlango. Mimi na mke wangu mpenzi tunataka tutengeneze familia. Tunatengenezaje sasa? Tumelala nje baba, tumelala nje. Mzee Grayson, wewe ni mwanaume, ukilala nje usingizi hauji, mbu ni nyingi. Hebu sikiliza nikwambie baba, haya mambo mengine haya, hebu achana nayo. Mi nataka huyo mtoto wako akanifungulie mlango. Endelea kusimama hapo kama bata mzinga aliyekuwa na kichaa. Unataka mtoto wangu? Mtoto gani? Watoto ambao mmenishinda tabia, watoto ambao mmegeuka kama makenge maji. Wengine wana watoto wanawaita baba zao, wanawabeba vizuri baba na mama zao, lakini nyinyi wa kwangu, yaani mmekuwa kama ni vichaa. Utasema ni watoto sijui wa nani vile. Kwanza ninyi ni watoto wa kina nani? Usitake kuniambia ni wa mzee Grayson, kwa sababu mzee Grayson hawezi kuwa na watoto design yenu. Hakuna hata mwenye akili timamu. Sasa sikiliza nikwambie, sio hapa nyumbani kwangu tena kunipigia kelele wakati mke wangu ni mgonjwa, anaumwa, hata kuuliza mama yako anaendeleaje. Eti umefungiwa nje, kidume mzima. Naenda kapambane, kavunje mawe huko kama wanaume wengine, uweze kuwa na sehemu yako. Waacha kulilia vitu vya baba yako, na nikifa na vikawa vyote kwa watoto yatima, mtabaki hivyo.
Jamani, Chris kanipiga na kitu kizito kichwani. Chris karuhusu kweli nyumba iuzwe. Maua nitaenda wapi jamani? Nilikuwa na hii nyumba tu sehemu ya kukaa. Inabidi nijue wanakaa wapi. La sivyo Maua nimeshaumbuka. Maua nimeumbuka. Chris kwa nini amenifanyia hivyo? Sasa hata watoto watakaa wapi? Ina maana tutaanza maisha ya kupanga tena jamani. Huyu Chris ana akili timamu. Mbona amekuja na akili za bangi namna hiyo kutoka huko gerezani? Nini ambacho kinampa matumaini huyu mwanaume? Ah,